Ama wasomi wa dini, lakini lingekuwa jambo muhimu haya masala yasianze kututenganisha. Kila mtu lazima aingie ayasome na aelewe vile ambavyo kwamba ipasavyo. Kwa hivyo Chief Kadhi, kwa heshima zako, hii haliezi. Arafa ikiwa ni leo, haji Idi inafaa iwe ni kesho. Kwa hivyo Arafa ilikuwa jana. Kwa hivyo hatuwezi enda kinyume tufanye Wednesday, na ni haramu kwa Muislamu kufunga siku ambayo kwamba ni haji kama leo. Ni miongoni mwa madhambi makubwa mtu kufunga siku ya Eid, na ila hali kuna watu wamepotoshwa na Chief Kadhi, leo wanafunga, wanakuwa wamejitumbukiza kwa dhambi ambayo kwamba siku ya Kiyama hawataenda kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni Chief Kadhi. Chief Kadhi ana yake ya kubeba na kila mtu atabeba yake binafsi.
Na wapo waliopendekeza kwamba Chief Kadhi achukuliwe hatua na ile tume ya mahakama Judicial Service Commission. Wewe ukiwa mmoja wa viongozi na vile vile muumini, unaunga mkono hatua hiyo ama ni ipi kauli yako?
Mimi kulingana na maoni yangu, kwanza kitu cha kwanza, Chief Kadhi amevuka mpaka, kwa sababu hile si kazi yake. Nafikiri katika majukumu ya Chief Kadhi wa Kenya wote tunajua ni kazi tatu peke yake: kazi ya kuoa, kazi ya talaka na kazi ya mirathi, mambo ya kuridhiana peke yake. Hii jambo la mwezi ni kazi amejitwika na si kazi yake, na ila hali anapotesha umma. Kwa hivyo ikiwezekana judiciary lazima waingie. Kuna watu ambao kwamba ni wasomi nchini wanatambulika, kama wanaweza pewa hizi department, mambo kama haya wasomi wa nchi washughulikie. Chief Kadhi ashughulike na kazi zake tatu. Judiciary, hili ni jambo ambalo kwamba wangefaa washughulikie, ndio isijage inaleta mutafarruk, inaleta ugomvi, inaleta bughdha baina ya family, inaleta bughdha baina ya ndugu wa Kiislamu pamoja.
Na hatimaye sasa mkisha husika kwenye sherehe hizi, ni lipi linafuatia?
Baada ya sherehe zaidi tumemaliza kuswali, kinachofuatia ni kuenda kuchinja. Na kile kichinjo ambacho kwamba chafaa tuchinje ni mbuzi, kondoo, ng'ombe ama ngamia, nne peke yake, na ziwe hazina aibu ndani yake. Usiende uchukue kijikondoo ambacho kwamba cha mwaga makamasi, kigonjwa kigonjwa. Lazima ulete mnyama ambaye kwamba ana afya, mnyama hana aibu yoyote, kwa sababu hii nyama ambayo kwamba unachinja si mambo pengine wamridhisha mtu fulani, wafanye kwa sababu ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema faswali lirabbika wanhar, swalini. Na hii swala ambayo kwamba yasemekana ndio hii tumeiswali, baada ya swala wanhar, na twende tufanye nini? Tuchinje. Na huyu mnyama pia kuna sharti za kumchinja. Lazima iwe mnyama na afya. Kisu ambacho kwamba unachinjia lazima kiwe ni kisu kina makali. Usiende kumwadhibu mnyama, kwa sababu hii ibada ya kuchinja pia ni ibada, ni ibada kama ibada zingine. Na ukienda kinyume na hii ibada, inawezekana yule mnyama umemdhulumu, iwe ni haramu kwako na utapata dhambi.
Mwishowe, nani nani anastahili kuhusika kwenye uchinjaji huo na labda kanuni zipi zinastahili kuzingatiwa kabisa kabisa?
Naam, uchinjaji ni kwa mtu yoyote. Kuna itikadi ambazo kwamba zipo ulimwenguni kwamba mwanamke hafai kuchinja. La hasha, kulingamana na Uislamu, iwe mwanamke iwe mwanaume, yoyote ambaye kwamba ni baligh anajiweza, mtu yoyote anaweza chinja. Wewe kama mimi baba na watoto wangu na mke wangu, naweza nunua wote kwa niaba, kwa sababu kule kuchinja si lazima uchinje ujaze deep freezer kwa kila kitu kwa nyumba. Kuna zile portions ambazo kwamba unapatia, kuna majirani, kuna marafiki, kuna maskini, kwa sababu hii ni siku si ya mabwenyenye peke yake, si ya walio na uwezo peke yake, hata wale ambao kwamba wako hali duni, kuna portion katika lile chinje lako unaweza wapatia.
Na kando na sherehe za kuchinja, ujumbe mkuu wa siku ya leo ni upi?
Ujumbe mkuu ni sisi bwana, tudumishe amani wananchi na tuendelee kuombea nchi hiyo amani. Nafikiri tumeona mambo ya handshake ipo, na hii handshake si eti watu wawili peke yao ndio wana control nchi, watu zaidi ya milioni 40. Sisi wenyewe binafsi, watu wa chini, mimi na wewe, lazima tujiangalie binafsi, tuombee nchi amani na tujidumishe katika amani, na mambo yoyote ambayo kwamba tunaona yatatuelekeza katika mambo mabovu, nchi iwe na mutafarruku, nchi ije ni ya vurugu, tujiepushe nayo kabisa na tuwe na umoja wa hali ya juu.
Asante sana.
Na nawatakia la heri kulli.
And in English, we want to thank the government for,
Your name, your name.
oh, my name is Hussein Abdikadir, and I wish all Muslims and non-Muslims happy Eid, because this is a day that the government has assigned as a public holiday. Both the Muslims and the non-Muslims are celebrating.
Two, we want to urge the President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, and His Excellency the Honorable Raila Amolo Odinga to include the youth in the fight against corruption, because the corruption in this country is getting out of borders, and it is high time we start fighting it and we unite against the enemy, which is the corruption. And three, we want to also congratulate the government for including the Muslim community in the government and bringing the country together among the youth, among the elderly, and everyone and all religions. Thank you so much, and God bless you.
Ongeza hapo hapo kwa corruption. Kuja hapa.
Hiyo ufisadi imezidi sana.
Jina.
Majina naitwa Sharif Omar Haji. Nawatakia Waislamu wote na Wakenya wote Eid Mubarak. Nagusia kuhusu ufisadi. Ufisadi imezidi na wale ambao kwamba wanaathirika zaidi ni vijana. Wenye wanakosa kazi ni vijana na ufisadi.
All right, thank you so much, Shadrach Miti, for giving us more details as to what's happening in Nairobi. And now, right now, I'd like us to head to Mecca, where nearly 2 million pilgrims from around the world gather this week near the Muslim holy city of Mecca for the annual Hajj. Worshippers crowd in close quarters, often eating and sleeping outside, which may put them at the risk for illness. Let's cross over to Mecca and have the live pictures that we have for you from there.
بالتالي يكون عدد الحجاج قد اكتمل.
بداية خلني أكد لك نقطة مهمة، وهذه تميز الحقيقة كل الجهات الحكومية بما فيها الهيئة العامة.
Once again, happy Idd ul Adha to our Muslim brothers and sisters as they celebrate this day. Now, away from that, I'd like us to head over to Trans Nzoia County, where 5 people, among them 3 police officers, sustained bullet injuries after chaos erupted during the burial of the driver of Likuyani Member of Parliament, that is Enoch Kibunguchy, in Kiminini in County of Trans Nzoia. Now, trouble began when Kakamega County Chief Officer in charge of sports, that is Robert Kundu Mahanu, arrived at the funeral but was heckled and chased away by rowdy mourners. Our reporter Caroline B has details of the drama.
It was meant to be the final journey for the late Douglas Wakachi, the driver of Likuyani MP Enoch Kibunguchy in Kiminini, who was gunned down last week. Trouble started when Robert Kundu, the Kakamega County top sports officer, turned up for the burial ceremony, but was heckled at and chased away by a section of mourners. According to the mourners, Robert Kundus was allegedly linked to the killing of the late driver. 5 people were shot and injured in the fracas as police tried to disperse the unruly crowd. Leaders who attended the burial, including Ford Kenya leader Moses Wetangula, have condemned the incident.
Fraka zimetokea hapa na askari wa polisi, mimi nimemuona mwenyewe akiwa kwa jungle uniform, amerusha risasi kiholela, amepiga risasi MCA wetu wa Ford Kenya wa Kapumboi Ward, Bwana Mulipuko, amekimbizwa hospitali na risasi kwa mguu.
Lakini hatukujua kama kuna tofauti kati ya mrengo ya labda hiyo waziri na mwenda zake ile Douglas ile upande ya Mheshimiwa Kibunguchy. Sasa punde si punde alipoingia wale wakaaji wa Likuyani waliosindikisha mwenzao kuja kumweka Kiminini wakaamka na kumvamia hapo na hapo.
Among those injured include an MCA, the bodyguards of MP Kibunguchy, Kanduyi MP Wafula.